Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi waqtafa atharahu wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu alghayru qawluna. Thumma amma ba'd. Bila kupoteza wakati, kwa ajili tulisema tutaanza na dakika 20 na sasa ni dakika 40. Na kadri tunapochelewa kuanza wakati pia utachelewa hivyo hivyo. Kwa wale ambao kwamba hawataelewa lugha ya Kiswahili, wale ambao kwamba those of us who will not understand the Swahili language, I think mostly from Deenway International School, if I'm not wrong, and some of Iman Girls. Sheikh Yusuf will be talking about conditions of hijab. We'll be talking about the conditions of hijab. But if any of us will not be understanding or will not be getting the speech that the Sheikh will, or the sermon that the Sheikh will deliver, so inshallah after the sermon, because he will be talking about the conditions of hijab. So what we'll do after the sermon of the Sheikh, I will come and just summarize the conditions in a very, just to go through it, so that we don't waste time when the Sheikh is giving his sermon and I translate. So what we'll do, Sheikh Yusuf will give the sermon, finish the sermon. After the sermon, I will try and shorten the whole conditions. Then from there, inshallah ta'ala, we'll be having the QA session, so that, and I think everyone has written, or everyone is still writing the questions that maybe we have in mind. And after that, inshallah, we'll give one of the volunteers and it will be presented in front, inshallah. So without further ado, I would like to welcome Sheikh Yusuf Abdo. فليتفضل مشكورا مأجورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi, ikiwa neema moja ni kuweza kukutana na dada zetu katika muhadhara huu wa leo unaosimamiwa na Deenway pamoja na AQ with Youth. Kwa kweli hata kabla sijaingia katika muhadhara, hili ni jambo zuri ambalo tumelipeza kwa siku nyingi halijafanyika, na nataka kuwaambia wale wote wanaopenda kuyafanya mambo kama haya, kwanza tunawapa hongera, pongezi, na muendelee kuyafanya haya, na tutasikitika kuwa kwa muda mrefu mambo haya tuliyaacha, sababu sijui, hata kama najua nyingine sitaki kuzungumza, lakini nataka tu kuambia hizi ndizo njia za kipekee ambazo tumebakiwa nazo za kuweza kutumikia huu umma. Umma wetu leo maadui wamekuwa wengi. Sikwambii maadui wa nje, na kuambia maadui wa ndani, bali ya kusikitisha ni kwamba kuna maadui hawajui kuwa wao ni maadui. Saa hii huu muhadhara hivi unavyouona, kuna watu mawazo yao na fikra zao ni haramu, haifai kufanywa hivi. Kwa nini mkusanyike mahali pazuri? Kuna watu vita wao ni uzuri, vita vao ni anaka. Yani leo ingekuwa hii holi hapa kuna vibahalulu na majamvi mmekaa chini vile na majasho mwafa, kuna watu hilo wangesema kweli hili ni la dini, lakini kwa kuwa mmekaa katika holi nzuri na maprojekta na mataa haya, utafikiri kuna bwana harusi hapa, na kumbe ni mambo ya Mungu. Ya Mungu hayafanani na haya. Wako wenye fikra hizi. Kuna watu wana fikra za kuwa nyote mtatoka hapa na madhambi, kwa sababu waliokuja kuwatolea mihadhara ni wanaume.
Sasa watu wa kiaina hii, wa kisampuli hii, mimi nitasema ni wale wale ambao wako katika ulimwengu wa kuiga na kufuata yaliyosemwa na yaliyofanywa. Hatuna akili ambazo ziliweza kujikomboa zikaishi huru kufanya kile wanachokiona kwamba ni sawa. Na watu wa kisampuli hii wataka watu wote tuwe hivyo. Jamii inayoishi na mwenendo huu maisha yake haiwezi kuendelea, kwa sababu ni jamii imezoea kupanda maharagwe. Tutapanda maharagwe, tutavuna maharagwe mpaka kiyama. Ili tuweze kubadilika ni lazima ubadilishe. We huwezi ukapanda maharagwe kisha ukataka mchele. Hata katika maisha ya kawaida, kwa nini wanawake wanakwenda na maudha, wanakwenda na msemeje, maudha, misimo, lugha sahihi ya Kiswahili. Kwa nini wanawake wengi wanakwenda na misimo? Kutoka nizaliwe hili nimelishuhudia. Kwa hisani zenu dada zangu, niacheni nizungumze kile kinachotoka kwenye akili yangu. Mimi nimetoka kwenye kundi la copy paste, kwamba kila siku watu wazungumza hivi na wao wazungumze hivyo hivyo. Hapana, nataka nizungumze ninachokifahamu, ninachokijua, ninachokielewa. Jamii yetu imeathirika na kukopi. Wanawake wengi leo ukiangalia asilimia kubwa ya waliopotea wamepotea kwa sababu ya kukopi misimo. Fulani kafanya jambo fulani, nimeona kwenye TV mtindo fulani, siku hizi nguo garabgos sijui nini, siku hizi sijui suruali ukatwa hapa, basi utapata mwanamke mmoja tu avae kwenye harusi, harusi inayofuata wanawake wote. Ukimwambia mbona mambo haya ni mageni, akwambia hukuona harusi iliyopita wewe? Ndivyo mambo yanavyokwenda. Hii ni maudha, huu ni msimo bwana, ama hili jambo ni jambo lazima tuliige. Wewe regesha akili yako nyuma, kisha ufikirie kama hutakubaliana na mimi kwamba tumezoea kuishi hivyo. Yule mtu ambaye akili yake si huru lazima ataishi hivyo. Mtu akili yake huru ndiye peke yake ataweza kujikomboa na upuzi wa kufuatafuata na kuigaiga, kwa sababu yeye ana akili yake. Kabla ya lolote hutazama lile jambo akaliweka kwenye mizani, mazingira ninayoishi, jamii niliyokulia, dini yangu yasema nini, mtume wangu nifundisha nini, kisha hapo nachukua uamuzi hendi tu. Sasa hii si kwenye mambo ya kawaida, hata kwenye dini sisi twatakiwa twende kwenye maisha yetu haya ya kidini ya halali na haramu kama watu fulani walivyokuwa wanaenda. Ukienda kinyume kidogo tu waonekaniwa wewe wataka kuleta mambo ambayo hayaeleweki. Tutatoka, wacha msituelewe nyinyi, wasituelewe watoto wenu, inshallah waje watuelewe wajukuu zenu. Lakini iko siku moja historia itakuja kuzungumza kwamba aliyoyazungumza fulani baada ya miaka 50 tumekuja kuelewa kumbe haya ni kweli na hii ndiyo sawa. Dada zangu, akhawatul khair, ummahatul mustakbal, sijui grupu nyingine, najua ziko nyingi hapa. Kwa hisani zenu msichoke, kuweni huru, pangeni mnaoona ni mazuri ya kupangwa, angalieni ni yapi mtawaletea jamii zenu. Vikao kama hivi ni vikao vya kipekee ambavyo vinaleta mabadiliko. Tukitoka hapa sote, watu watano peke yake wakatoka na mawazo kuwa kumbe hijabu ni sheria ya Allah na lazima tujue tuvae hijabu aina gani. Watu watano peke yake. Fahadha khairun adhim, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Duat wanaofanya kazi ya da'wa wakati mwingine hukubali hali ilivyo, lakini kuwa hali ilivyo sio kuwa hali inavyotakiwa iwe. Nitarudia haya maneno ili munielewe. Kuna watu husema watu wengi hawataki dini, kwa hivyo tukipata watu wawili watatu msikitini tutaketi nao. Sisi hatusemi wewe ubaki msikitini na watu wawili watatu, twasema toka uende popote pale watu walipo. Ikiwa watu hupatikana kwenye mitandao, nenda kwenye mitandao utafute watu. Ukisha kufanya juhudi yako ukakosa ukapata watu wawili watatu, tutakuambia umejitahidi. Na sisi tutajitahidi hata tubaki na watu watano wakitoka katika hii holi ndio walioweza kufaidika na kufahamu, itakuwa ni kazi tumefanya. Ikiwa tutaanza kuacha haya, sababu kuna watu watukera, sababu kuna mashekhi watuharamishia, sababu kuna watu waona sisi hatustahiki, hatufai, wanaofani wao, wallahi mtawasubiri muone wao wakifanya na wao hawatofanya. Wallahi ya rate ingekuwa sisi hatufanyi wao wafanya, Tungefurahi kwa sababu lengo ni moja tu. Sisi hatufai, nyinyi mufaao fanyeni hivi inavyofanywa sivyo, fanyeni vile mnavyoona nyinyi ifaavyo mufanye. Lakini nyinyi ni mohodari tu wa kuangalia pale mambo yanapofanywa muanze kukosoa. Kwanza venue haramu, kwa sababu ilikuwa ni israfu nyingi. Pili, wazungumzaji walikuwa ni wanaume, haramu. Tatu, ilikuwa kuna anashid ndani, haramu. Nne, yani hawana wao muda wa kusema tutaeka X kwenye hili lote, twawaalika sisi wiki ijao tuna yetu, njoni muone ile ya Mtume Muhammad, mtutandikie makaranda na minazi na mchanga, manake nyinyi ndio mwenyeelewa dini vizuri sana. Ndugu zangu, haya yote mimi wallahi ni uchungu wa kuona hizi kheri zimefifia. Kwa mwaka ilikuwa tukifanya, Ukhtu Madina najua, kwa mwaka tukifanya zaidi ya multaka 5, 6 mpaka 7. Wallahi, nyingine ndani ya mji, nyingine nje ya mji, kwenye uwanja wa Makadara kabla Ramadhan wa baadahu, na yani mashallah anshita mbalimbali. Zote zimekwenda wapi hizi? Yani Uislamu umekamilika, watu wameongoka, mbona tuona ndio tumerudi kuwa nyuma zaidi, twapigwa vita zaidi. Leo nimepangiwa mada hii ya hijab. Mada hii ndugu zangu, kuambiwa nisimame hapa kisha mniambie tutakupa nusu saa uzungumzie shurutul hijab. Mimi afadhali mungeniambia Sheikh Yusuf, tumekuita uje na wewe uamkue basi kidogo kisha upate uende zako. Lakini nusu saa, mimi mnipe nusu saa nizungumzie shurutul hijab. Ni sijui niseme nini. Ni mahaba yenu tu kwangu, na mimi niwepo hapa nije niamkue jamaa niwasalimie, huyu ndio yule anaimba imba nashid, basi kisha nende zangu na mambo yaishi. Lakini ndugu zangu, hii mada hatuwezi kwenda moja kwa moja tu kwenye shurutul hijab. Mbona ziwe shurutul hijab? Wewe ukisikia kitu kimewekwa shurut, hii habari kubwa. Shurutu sala, mwazijua shurutu sala? Kwanza nani ataniambia maana ya shurut? Kusema sharti za sala maana yake nini? Ha? Kusema hizi ni sharti za sala maana yake nini? Mmoja tu azungumze nisikie na mimi. Sautul mar'a aura. Mtatuua nini? Hadithi mbovu, hadithi dhaifu. Watu wakaenda kwa na Aisha, hata kan wake za Mtume min warai alhijab, lakini wakizungumza na wakijibiwa na wake za Mtume wakizungumza, wakienda masokoni wakinunua. Sauti iliyokatazwa kwa mwanamke, wala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, msilegeze sauti zenu. Mimi nauliza swali, mnaweza kujibu kawaida tu, sauti kama ya Ukhtu Madina ngangari. Haya jamani, nataka tu wajua, nataka kwenda ili tuweze kufahamu kwa nini shurutul hijab. Mimi napiga mfano wa shurutu sala. Nini maana shurutu sala? Nguzo za sala? La, si nguzo za sala, sharti za sala, sio? Ni nini? Mbona leo itakuwa nyota mjui kuswali jamani? Condition. Mimi sijauliza tafsiri, sijauliza shurutu sala tafsiri yake kizungu ni nini. Naam. Mambo namna unavyotakiwa kuvaa. Tayib, bila kupoteza wakati. Shurut, wewe ukisikia neno sharti ni kuwa bila ya hilo jambo hilo unaotaka kulifanya halitimu. Swala ukaswali kwa nguzo zake zote 14, lakini swala ile ikikosekana sharti moja katika masharti haya matano, hata ukaiswali vizuri na khushu' na nguzo zake zote, ile swala haihesabiwi. Sharti moja katika sharti za sala ni nini? Alwudhu. Ina maana hata ukaswali vizuri vipi, kama huna udhu haihesabiwi ile kuwa ni sala. Na sharti siku zote huwa nje ya kitendo, wala hakiwi ndani ya kitendo. Sasa nyinyi mkiambiwa shurutul hijab, mnajua maana yake nini? Maana yake ni kuwa Wewe namna utakavyojihesabu kwamba wewe umevaa hijab, ikiwa ile hijabu yako haimo katika yale masharti, basi wewe hujavaa hijab. Na kusingewekwa mada hii leo isipokuwa ni kwa sababu wavaaji ni wengi wanaodai kuwa wamevaa hijab, lakini ukija katika ukweli wa mambo na mafundisho yalivyo, wao hawakuvaa hijab. Kwa sababu gani? Kwa sababu hijabu ina shuruti zake. Ili iitwe ni hijab ina shuruti zake. Kwa hivyo hii mada ni mada muhimu sana, si mada ya kusema nusu saa tutaweza kuimaliza kwa haraka. Lakini kabla ya hapo pia, kwa nini tuzungumzie masala ya shurutul hijab? Kwa sababu gani? Ikiwa sisi hapa ni watu tuna hamu na dini yetu, basi tutakuwa na hamu na kila ambalo lagusa dini. Wewe lolote ambalo lagusa dini yako utakuwa una hamu nalo. Leo twasikia kwa media, kwa social media wanapiga vita hijab, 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 hijab. Mmejiuliza kwa nini nyinyi? Vita havipigwi hijabu kama nguo hili utakalolivaa. Hapa anayelengwa ni mwanamke. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke bila ya hijab ndio amevua kila kitu. Amevua imani, amevua haya, amevua akili. Sasa wale maadui zetu wataka mwanamke wa kisampuli hiyo ambaye kavuliwa akili, kavuliwa tabia, kavuliwa dini. Wakishakufaulu hapo, wanajua huu ulimwengu watauendesha wanavyotaka wao. Wao wanajua vizuri sana kuwa mwanamke ni kiungo muhimu, na sisi Waislamu twajua hilo na twajifakharisha kwamba mwanamke ni mtu muhimu au ni kiungo muhimu katika jamii. Sasa wao katika kufikiria kupiga vita hii dini na huu mfumo wetu ili usiendelee, wacha tumlenge mwanamke. Tuanze wapi? Tumvue hijab. Wewe ukisha kumvua mwanamke hijab, hana akili huyo tayari, hana dini huyo tayari, khalas, hana akhlaq huyo. Sasa mwanamke hana dini, hana akili, hana akhlaq, atazaa kina nani akiolewa? Tuseme, tuchukulie mfano wa wanawake 100 Mombasa wameolewa. Wanawake 100 Mombasa wameolewa, kwa uwezo wa Mungu wote 100 wamepata mimba baada ya mwaka, baada ya kupumzika miaka 20. Wazae wote inshallah, watoto wa kiume na wa kike, tuwafanye nusu nusu. Wanawake 100 na kila mama ametuzalia mtoto mmoja wa kiume. Tumeelewana jamani? Tuna watoto wangapi hapo sisi? Ha? Watoto 100. 50 ni wasichana na 50 ni wavulana. Sasa twende hivyo, kila baada ya miaka miwili wazaliwa wengine, mpaka wakifika miaka 20. Kuna wa miaka 18 100, kuna wa miaka 16 100, kuna wa miaka 14 100. Wote hawa wamezaliwa na mama 100 wa Mombasa waliokuwa hawana haya, hawana dini, hawana akhlaq. Wale waliozaliwa watatuletea nini katika mujtama? Tutapata kila aina ya watu na wote watakuwa ni wavundifu, hatupati wajenzi. Lakini tugeuze mawazo, tuseme wale wanawake 100 walikuwa ni wanawake wenye dini, akili zao timamu, tabia zao, akhlaq, wana qiyam, wameshikilia dini vizuri, ndio waliotuzalia wale watoto wa kiume na wa kike. Bila shaka wala hatuhitaji, itakuwa ni nadhir kutokea wale waliopotea, lakini tutasema tumejaza mujtamaa wetu watu watakaojenga jamii. Nasema ukweli au nasema urongo? Kwa hivyo anayelengwa hapa ni mwanamke. Kisha angalieni walivyotuweza hawa maadui wao wanapolenga kutaka kutuvunjia sisi, na mpaka leo baadhi yetu hatujaamka. Hawana haja wao ya kutoa watu kule wakaja wakatuathiri sisi hapa, ati wakalipwa wapewe pesa. Wao watatutumia sisi sisi. Kwanza wametupiga kiuchumi, wakatufanya tuwe maskini. Mtu akishakuwa maskini utampeleka utakavyo wewe. Dola zote zilizo Khalij Na pamoja na zile rasilimali walizonazo, mafuta na nini, lakini hawajajikomboa kiuchumi kuendeshwa. Yani imekuwa mpaka ndiyo silaha wanaoitumia kwamba ukifanya mchezo tutakubania. Hapo kwanza wametuweza. Kisha wakatumia zile zile pesa zetu kujiinua wao kiteknoloji. Nyinyi ulizeni, mtaambiwa zabain, wateja wa akmaru sinai, satellite, Waarabu ndio zaidi kuliko hata uzunguni. Kuna watu huko uzunguni wengine walikuwa washapita ile marhala ya kuwa labda wana hamu ya ma TV, na huku ndio kuanza. Kulipoanza tu kuwekwa satellite, watu wakawa na madishi, basi dola za mwanzo kuchukua madishi na kuweka majumbani ilikuwa ni Waarabu. Hapo hatujafikiria kamwe sisi twaweza kupata chombo kama kile. Wacha kwamba sisi ndio wamiliki, hata kufikiria basi tuwe na viji channel zetu sisi za kidini. Ilipoanza kutoka dini yale mambo, watu hawakufikiria mustakbal. Mashekhe wote kwa ujumla wao walikuja na sauti moja, haram haram, kulingana na yale wanaoyaona. Yani walikuwa hawajafikiria kwamba hili jambo litakuja kwa kasi, hata zile kauli zetu za haramu ziwe hazifai kitu. Na kweli wallahi ilikuwa ni kama kasi ya mto uliopenya kwenye majumba yetu, mwisho mpaka majumba ya mashehe, mwisho ikawa sasa kila mnavyojitahidi kutaka kujisaidia na nyinyi, basi tuanzisheni, tumechelewa lakini tuanzisheni, tuwe na TV zetu. Imekuwa sasa mwisho ni simu yako ya mkono ndio kila kitu chako. Mimi haya nawaambia mambo ya satellite, internet bado. Fikra zetu siku zote Waislamu ziko slow, taratibu taratibu. Kwa hivyo kupitia hivi vitu wao waliweza sisi kuteka akili zetu, fikra zetu, kila kitu chetu, tukaingia sisi moja kwa moja, tumejivua dini na akili na akhlaq kupitia wasail al-i'lam, filamu zao, musalsalat. Kwa hivyo hakuna maduat wakikafiri ati wakaja Kenya kuja kuambia hijabu ni mbaya. Taratibu shekhe, bila kujijua wewe, waona umevaa hijabu chako pap, umtoa vinywele vyako ubavuni, kumbe jana ulimuona actress kwenye kipindi fulani, mpendeza. Siku ya pili ndani. Kilichokuathiri wewe ni maaskari wenu nyinyi, watu wenu, wasichana wetu wa Kiislamu ndio waliotumika kufanya hivyo. Na hii si kwenye masala ya wanawake peke yake, hata wale mnapoona kuna maduati wanaofanya kazi ya dawa, shughuli yao kubwa huona Waislamu wanachokifanya. Wallahi mimi naapa, wale wote watumiwa, aidha wajua au hawajui. Maskini wewe, ulisikia wapi dini ya kuja kutenga Waislamu? Wewe huwaoni watu ila Waislamu wenzako. Huna juhudi hata moja wewe unaoifanya ya kuleta maendeleo katika jamii. Wewe juhudi yako yote wataka mwaka huu ukiisha iwe Mombasa mashehe wote wamevuliwa nguo, shekhe wewe peke yako. Hii ni dini kweli hii? Kisha yule hujidai ni mfuasi mkubwa wa Mtume, hasha lillahi salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini mimi kwa udhuru nasema hawajajitambua kwamba wao wanatumikia ajenda ya makafiri ya kugawa Waislamu, ili daima sisi watu wataendelea kwenye uchumi, sisi tuko pale pale. Watu wataendelea kwenye biashara zao, watu wataendelea kwenye technology, watu wataendelea kwenye mambo yote. Leo watu wako mstari wa mbele, sisi tuko pale pale, wala hatuendelei. Twazunguka. Kuna mchezo kule kwetu kiitwa kidule nami kidule, mwazunguka warudi pale pale, kisha tuko hapo hapo tu. Ikifika fungo sita watu wateta maulidi, ikifika Ramadhani watu mwezi muonekana, mwezi kuonekana, vishindo Uislamu. Ndiyo kazi yetu ni hiyo. Huwezi ukasikia mwaka huu Mombasa na sisi tumefanya jambo kubwa, vyuo vyetu, madaris zetu zalia. Ulizeni wasimamizi wa madaris, muna haja gani? Atakwambia tuna haja 100. Haya Waislamu tuchangeni. Ukitoka tu kuchangia, watatoka Waislamu watasema hao ni wezi, msiwape. Kile chuo badala kimalizike kwa muda wa miezi 6, kitakaa miaka 6, nyinyi mwatafuta kuendeleza tena. Kwa maslahi nani? Kwa maslahi yetu sisi wenyewe Waislamu. Kwa hivyo sisi tumepigwa vita vya kimawazo kupitia sisi. Msifikirie kwamba eti hawa maadui waliwaleta watu wao.
Ni sisi tuliotumiwa. Narudi pale pale, copy paste. Akili zetu hatuna za kufikiria wenyewe, kuwa wabunifu wenyewe. Sisi twenda na maudha ya jamii yetu tulioyakuta, ndio tunaoyashikilia, ndio tunaoyafanya. Ukija na mabadiliko tu, vidole vyote onyesha wewe, angalia atakuleta uharibifu huyu. Kwa nini? Kwa sababu nkwenda kutoa muhadhara, umvaa nguo ya Kihindi, kuvaa kofia na kanzu. Almuhim, nawapa mfano tu. Lolote utakalokuja wewe liwe geni, halionekaniwi, litakuwa ni mahali pa kushambuliwa, wasahau yote yale ambao ni ya muhimu. Mimi nataka kueleza aya moja. Msione mimi natoka kwenye mada, sijatoka. Mkichoka niambieni nimechoka, wenye nini hao niko radhi mimi wallahi, mkiniambia shekhe time imeisha mimi nitawacha. Lakini hamunipeleki mtakavyo nyinyi. Sikilizeni niwaambie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an. Hebu kwa hisani zenu sikizeni hii aya, Mwenyezi Mungu asema nini? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Twendeni taratibu tu tutafsirini hii aya, mtajua sisi tuko wapi kama umma leo wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema vile vile, ja'alnakum, tumewajalia nyinyi ummati Muhammad, ummatan wasata, umma wa kati na kati. Lakini huu umma wa kati na kati, hii kati na kati iliyozungumzwa hapa si katikati hapa kwamba kuna watu huku katikati hapa, sio makusudio yake. Yani ni umma ulio sawa, yani ulio sawa, haukupinda huku wala huku. Ihdina siratal mustaqim. Sasa umma ulio katikati, maanake ulio katika sawa iliyonyooka, ni umma ambao ukiwatafuta kwenye dunia wapo, dunia ni yao. Ukiwatafuta kwenye mambo yao ya akhera wapo. Lakini mushkila hii aya hatujaielewa. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kwa nini sisi tumekuwa ni umma wa kuwa kote tupo sisi? Sisi hatuiwachi dunia kwa hisabu ya akhera, wala hatuiwachi akhera yetu kwa hisabu ya dunia, bali sisi ni ummatan wasata kwa sababu litakunu shuhada ala nnas, ili nyinyi mupate kuwa ni mashahidi wa watu. Haya, tuulizaneni mambo ya kiakili sasa. Wewe waweza kuwa shahidi mahali huko? Hebu nijibu hili swali. Waweza kuwa shahidi mahali ambapo wewe hupo? Sasa mimi niwaulize, sisi tupo kwenye huu ulimwengu? Sisi tuko wapi? Hapa ninachokikusudia si kuwepo viwiliwili huko, si kuwepo. Kama ni hivyo, wengi wapo, hata ambao hawamjui Mungu pia wapo. Lakini uwepo huu wetu leo ni uwepo wa kuongeza makaburi. Basi tunachokizungumzia hapa ni hudhur, uwepo wa kimaendeleo kwenye elimu. Tukiuliza Waislamu tupo, tuseme yes tupo. Sisi umma wetu ni umma wa iqra, lakini hebu tusemeni ukweli, kwenye elimu tupo sisi? Twaweza kujihesabu sisi? Msiniambie lakini elimu ilianza kwetu. Najua mimi ilianza kwa mtume wetu Muhammad, na hii aya teremshwa yeye, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mimi najua hilo. Msiniambie tumekuwa maulama, madaktari walikuwa ni wetu. Hatutaki kuzungumza lugha ya kana, alikuwa, walikuwa, babu. Mimi nazungumza leo mwaka 2021 kwenye elimu tupo. Twende ala mustawa Kenya, labda kwenye technology tupo sisi. Mweza kuniambia nyinyi hii sauti hapa na mixer ule bwana Muhammad yuko pale mwenyewe afanya vitu vyake, muulize vote amenunua wapi vile, kama si made in China. Vyote hakuna chetu hapa. Shati nilovaa hili si letu, kila kitu. Nataka niwahesabie, maanake nikihesabu nitaambiwa atakuonyesha watu sasa kwamba yeye amevaa vitu ghali. Nataka kuonyesha kwamba kichwa changu mpaka mguu wangu vyote si vyetu hivi. Katika sanaa hatupo, hata kofia si yetu, rangi kutoka Japani.
Hatuna chochote mwana, ni hata nani, sindano si zetu za kushonea. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa shuhada ala nnas. Shuhada ala nnas ni iwe huu ulimwengu ni wetu sisi, ili tuwe mashahidi mpaka tuwepo sisi. Sisi hatupo, tutakuwaje mashahidi? Kwa hivyo sisi tuenda kinyume hata na hii aya yenyewe, wakadhalika ja'alnakum. Na tatizo liko hapa, hii wasata ni njia ya sawa hata kwenye masala ya hijab. Wallahi Waislamu tuko makundi mawili, baina alghali waljaf. Kuna watu wamejazwa fikra potofu, hijabu ni ada wala sio ibada, wala wako sampuli hiyo. Na kuna wengine nao wakatafsiri hijabu, mwanamke asitoke nyumbani yeye na nyumba mpaka azikwe atwe kaburini, basi ndio dini kwake yeye ni hivyo. Nyumba yenye varanda, mkewe akitoka kwenda kuanika nguo na hijabu yake na leso yake hutiwa na makofi. Sasa mbona umetoka nje, ingia ndani? Wewe hujui kwamba kutoka kwa mwanamke mara tatu tu, kutoka tumboni kwa mama yake, kutoka nyumbani kwenda kwa mumeo, na kutoka nyumbani kwenda kaburi. Hawa pia wapo na wao huzungumza lugha ya dini. Hawa huku wataka kutupoteza, kutuingiza jahannam, na hawa huku na wao wataka kutufunga. Hata huyo mwanamke zile kazi alizopewa na Mungu awe yeye atakuwa ni msimamizi, asifanye lolote yeye kwenye chumbani kule mpaka afe ndani ya chumba. Wako pia sampuli hiyo. Kuna watu wana mawazo, lo, yawezekana majumba yetu yangekuwa ni misikiti, tusitoke sisi, tukitoka kwenye swala, dhikri, dhikri, sijda, Qur'ani nini, mpaka tufe ndani ya msikiti, tukitolewa usitoke kaburini. Wako pia. Ndugu zangu au dada zangu, ikiwa tushajua hapa anayelengwa ni mwanamke, ni vizuri sana kujua makanatul hijab. Hijab inachukua nafasi gani katika dini yako kama mwanamke? Inachukua msingi wa kila kitu. Wallahi, mwanamke bila hijab hana dini, hana Uislamu, hana yani, mpaka ikae kwenye kichwa chako. Usichukulie ni kitu kidogo tu hijab, manake ni kitambaa tu. Hapa panapozungumzwa hijab hakuzungumziwi kitambaa. Hijab kilugha ni stara, ni kustiri kitu, kukifunika kitu, ndio maana ya hijab. Kisionekaniwe kile kinachovutia, ndio maana ya hijab kilugha. Kisheria ni nguo yenye kustiri mwili wa mwanamke wote, ili kusionekaniwe zile fitna zake zikadhuru mujtamaa. Maskini, kuna baadhi ya wanawake husema hijabu yangu mimi moyoni hapa, yani yeye atakutoa message kwamba yeye hana mambo mabaya, hana nini. Wale wanaovaa majilbabu ni watu wajifunika tu, lakini mimi mwenyewe imani yangu, hijabu yangu mimi ni imani yangu iko hapa. Mimi nitakuambia wanawake hawa, wewe unayesema kwamba mimi hijabu yangu iko hapa mimi, yani hujali wewe nywele zako wala kifua chako wala figa yako, wewe hujali, wewe imani yako iko hapa. Nitakukuuliza kama kweli hijabu ni kwa namna hiyo unavyofahamu wewe, nikuulize, baina yako wewe na wale wake za Mtume wenye imani ni nani? Mbona mjibu? Mtaka mjibu, mtoe sauti niwasikie. Baina yenu nyinyi hapa mlio hapa na msio hapa, na wale wake wa manabii na masahaba waliokuwa bora kwa imani na takwa ni nani? Basi ilikuwa wao wastahiki zaidi waseme hijabu yetu sisi ni hapa, sababu walikuwa ni wacha Mungu kweli. Sisi kama mkutafuta ho ucha Mungu hiyo ya hapa, tutakwenda jahannam. Mimi hijabu yangu ni hapa. Aliyekuambia ni nani? Haya, tuchukulie ni sawa, wewe ni mwanamke mzuri, huna chochote wewe hijabu yako, lakini usijali kifua chako kilivyo, wala figa yako, wala nywele zako, kwa hujitokea utakavyo wewe tu. Haya, na kina sisi Yusufu na kina Shuraim na hawa kina bwana Ibrahim Mshderi, mmetuacha wapi? Hamjanielewa bado? Hamjanielewa bado? Wewe na imani yako na takwa yako, imani yako ndio hijabu yako. Hauntoka hapa na kifua mbele na unavyotembea ndara ndara. Mimi na ule Ibrahimu tuna dhambi gani sisi? Hii dini si yenu, ndio muelewe. Mungu alipoweka hijabu si kwa sababu ya mwanamke peke yake, ni kwa sababu ya kuhifadhiwa jamii. Leo hao watoto wetu mkiwaona wapapatika huko nje, kila umuonaye apapatika atakwenda kula mogoka. Nyinyi baadhi yenu, mtu hutoka salama toka msikitini kusujudu mwenyewe, kumsujudia Mola wake, pengine asikia na mawaidha, imani imejaa, akitoka amuona mrembo, haya hupita hapo ndara ndara.
Mato hayana pazia. Haya, dakika 5 ile imani yote iliyokuwa msikitini ishaporomoka. Kisha wewe wasema mimi mwenyewe imani yangu ni hapa. Haya, wewe imani yako ni hapa na mimi. Jamani, tunapozungumzia hijab, hukumu yake ya kisheria ni wajibu. Kuna mtu aweza kubisha hapa kwamba swala ni wajibu? Kuna mtu aweza kubisha hapa kwamba swala ni wajibu? Yuko mwenye kupinga swala kuwa si wajibu nani? Mtu akisema swala si wajibu, hukumu yake ya kisheria, huyo mtu nani? Mkafiri. Sasa mimi nitakuambia, mnajua watu sengine huwa hawataki kufahamu kwamba huu Mungu ni mmoja na sheria zake ni kwa jumla. Udkhulu fi silmi kafa. Yule Mungu aliyesema sala ni wajib, na atakayejitokeza katika wanadamu kusema no, si wajib, kafara billah, huyu amekufuru. Yani yeye amejifanya ni mushari na yuwajua zaidi. Achaneni na Mungu nanyi, wajibu gani? Hakuna cha wajibu. Huyu hukumu yake ni kafir. Mwajua kuwa mwenye kupinga hijab hukumu yake ni hiyo hiyo, ni sawa sawa pia. Wewe ukisema hijab, tuatene na kuna Uislamu wa kitambara na chakitwa na imani ni hapa, hakuna hijabu, wewe ni kafir wallahi. Sasa tukielewa hivyo tutafahamu kwamba hata yule aliyedhuufika akawa havai hijab, lakini ajue kwamba anachokifanya ni makosa, asiwe mshindani. Kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke imani yake imedhoofika, shetani amemghuri, akamdanganya, akamtawala, akawa havai hijab, lakini kikweli yeye hapingi, anajua kwamba ni kosa, na ukizungumza naye atakupa majibu mazuri. Lakini kuna wanawake wengine wana na ujeuri, yeye havai hijab, na tena wako wengi hawa, wako wengi. Usiniingilie bwana, it's not your business, sio nini, yeah. Si kazi yako manake. Mimi nataka kukutoa motoni. Basi mimi nawaambia hata kati yenu ikiwa yupo yule atakayedhoofika imani asivae hijab, basi kuwa kwenye kundi la kwanza hili, umuombe Mungu akustiri, na ukipewa da'wa kubali, muombe Allah azza wa jalla, lakini usiwe kwenye kundi la pili la ujeuri na kibri. Manake hawa ni wale Mtume aliyowasifu kuwa alipoulizwa kibri ni nini, alisema batrul haq, ni mtu kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Msiwe kwenye kundi hili. Hijab, ndugu zangu au dada zangu, hukumu yake ya kisheria ni wajibu, na aya ziko nyingi, hatuna haja kuzieleza hapa. Aya moja labda itatosha kusema Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayuhan nabiyyu qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe nabii, waambie wake zako, mabanati wako na wanawake wote Waislamu wajifunike majilbabu. Jilbabu ni nguo inayotoka kichwani iteremke mpaka chini. Sasa ile style na design ni vile mtakavyoona nyinyi, lakini lengo ni mwanamke astirike. Wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna, hilo litapelekea haraka wajulikaniwe wao kwamba ni wanawake wa heshima zao. Fala yu'dhain, ili wasipate kuudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Na hii mimi nitawapa kwa tajruba ya sisi wanaume, ndio muelewe Mwenyezi Mungu ni Aziz, ni Qawi, ni Hakim, ni Alim. Aliposema mwanamke ajifunike, ndilo jambo litafanya mujulikaniwe, yani kwamba nyinyi ni wanawake wa heshima, musiudhiwe. Sasa ile tajruba mimi nitawapa, natakueleza kwamba wanaume wote duniani ukivaa full hijab shar'i, hata yule aliyekula mogoka hajui yeye ataanzaje, huwa yuwa kuheshimu ajabu. Yani hajui ataanza vipi, ataanza na tss, ataanza hivyo. Hiyo ona hiyo tss, haifanani na vazi la huyu. Huyu akigeuka nitatemewa mate mimi. Mwanifahamu lakini ha? Lakini ikiwa hukuvaa hijabu ya kisheria, humfanya yule mwenye fikra zake mbaya akuone wewe ni rahisi kutongozwa. Sasa ukija kitongoza, hata ukajifanya mkali, Umejifanya mkali bure, kwa sababu wewe ndiye uliomfanya yeye, uliompa nafasi yeye aje akutongoze. Sio kama tumeelewana hapa? Kwa hivyo vazi lako ndilo linalothibitisha ile aya Mwenyezi Mungu asema dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Automatically wewe ukivaa hijabu shar'i ni ngumu sana, na ataka kutongoza ataomba namba yako kwa sida kutumia message, lakini hakushiki barabarani, hotelini. Oh sister, ataanzaje? Hebu niambie, taanza vipi? Hiyo ndio hukumu. Ama hikma yake ndugu zangu, hikma ni mbili tu, ni kuhifadhiwa mwanamke. Mungu amemtukuza huyu mwanamke jamani, Mungu amemtukuza mwanamke, amempa daraja. Wewe waambiwa baba yetu Adam alikuwa akitanga peponi kule. Pepo ni mahali pa tabu au pa raha jamani? Hakuiona raha Adamu, hakuiona raha, au huenda huku akaenda huku mpaka akaletwa mama yetu Hawa. Yote hii ni ikramu. Na watu vizazi vilipokuja vilikuja kumuona kama yeye ni mtu tu ambaye hana maana, labda amtumikie mwanamume. Qur'an ilikataa, ilikuja kumpa mwanamke haki zake zote, na juu ya hapo akaleta sura nzima yaitwa Suratun Nisa. Hakuna Suratul Rijal. Bal kuna baadhi ya wanazuoni wamefikia kusema walaysa dhakaru kaluntha, kusema hii inamaanisha ubora wa mwanamke, sio kaulul jumhur, lakini wapo waliofikia kusema hivyo kwa sababu ya umuhimu wa yule mwanamke. Sisi tukitaka maendeleo yoyote duniani bila ya mwanamke hatuwezi kuendelea. Mashekhe msikitini, mihadhara sijui na nini, ikiwa wanawake wametia kiingini wenyewe ni watu wa ulimwengu, hakuna hata moja litafanyika. Yatajengwa huko, wakia nyumbani wenyewe watabomoa. Mtapanga nyinyi vizuri, akija nyumbani hata shekhe aweza kuambiwa hata muhadhara usiende kutoa na asende na mwanamke. Mlivyo mhudari mashallah. Mihadhara mingapi waitoa? Kwani huu mmoja ukikosa nini? Wenyewe tumepanga tutataka kutoka leo jioni na nini, umetulia mambo. Mimi mwanamume wao amezidi. Kila siku mihadhara, kila siku dini, basi hata siku moja hatutoki na nini? Basi utatiwa tio. Basi salamu alaykum Ibrahim Bashir, inshallah mimi mpangie tena siku nyingine. Wa hakadha. Lakini wanawake wakiwa imara, ikiwa yeye ndio humwambia mume wangu hakuna muhadhara mwingine huko, kama waweza kupiga miwili mfululizo fanya. Wanawake wakiwa wakifikia daraja hiyo kwamba wao wana hamu ya kutaka kuhifadhi dini yao, wallahi mujtama wetu utabadilika. Ndio nawarudi kuambia maakhawat, jamani, msiache hivi vikao vya kheri na multaqayat. Wallahi tuko tayari kuwafanyia kila kitu. Ukhti Madina, wallahi mimi niko tayari kushirikiana, tuchange sasa. Kama mmechoka na Mombasa, tutawapeleka Malindi, tutawapeleka Bamburi, tutawapeleka Shelly Beach, tutawapeleka. Almuhimu nyinyi mkubali tu kuhudhuria na watoto wenu, tupate kuleta mabadiliko katika mujtamaa wetu. Kwani hatuwezi kubadilika? Kwani wewe mwanamke ukivua hijabu wewe utakosa nini? Waliovaa mahijabu wamekosa nini? Ukhti Madina unakosa nini wewe? Miaka yote sura zako sikujui. Kila saa humtaja yeye kwa sababu huyu kwa mimi humchukulia ni kama mlezi kwetu katika da'wa. Ni mama aliyetoka mbali na amefanya juhudi kubwa, lakini wallahi mimi simjui kabisa, hakukosa kitu. Ameishi mwenyewe na heshima yake na da'wa afanya. Hatuangalie na wale waliojivua nao wamepata nini. Twaweza kubadilika jamani, twaweza kubadilika, twaweza kuleta mabadiliko katika mujtamaa wetu kama tutajitahidi sisi kuwa watu wazuri. Sasa ili tusiwe tumezungumza bila ya kufikia kwenye lile lililopangiwa, japo nimeacha mengi, twende moja kwa moja sasa kueleza shurutul hijab. Kusingezungumza shurut ila ni kwa sababu kuna hijabu huvaliwa lakini hazina zile shuruti zake. Sasa tuanze na sharti ya kwanza.